Naam, ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupatia kama zawadi nyingine ya kuendelea kupumua kwa free kabisa. So ni jambo la kumshukuru Mungu sana, na nikukaribishe mdau wa Fety Media ambaye umekuwa na sisi tangu Fety Media inaanza mpaka hapa tulipofikia. Niendelee kushukuru sana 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 kwa sababu bila wewe hakuna sisi. Just imagine tunakuja hapa then nobody ambaye anatusikiliza. Tutakuwa tunafanya vitu ambavyo havina msingi, lakini kwa sababu yako uko hapo, lakini vile kwa upendo wako, sababu ni upendo. Unaweza, kuna chaneli nyingi sana za habari, lakini why umechoose Fety Media? Kwa sababu ni media ambayo inakizi vigezo vyako unavyokuwa unavitaka. Bana, siku ya leo bwana, nimekuja kitofauti kidogo, lakini ni it's about news kama news, as we told you always kwamba tuna habari tofauti tofauti, michezo, burudani, siasa na nini, mikasa, vitu vingine kama hivyo. So leo nimekuletea big news ambayo inazungumziwa sana kwa mitandaoni, ni baada tu ya Tanzania yetu, Mheshimiwa Rais chini ya uongozi wake kuimprove kwamba Tanzania tunaweza bila hata kuwezeshwa, sio kwa sababu ya mikopo au sio kwa sababu ya vitu gani. Sisi wenyewe kwa kodi zetu basi tunaweza kuleta vitu ambavyo vinakuwa quality na vitaturahisishia katika masuala mawili matatu, katika mambo mawili matatu katika nchi yetu. Hilo limepata kuimproviwa leo baada ya kushuka kwa vichwa viwili kama sio vitatu vya treni ya SGR, treni ya mwendo kasi. Kama nakumbuka nyuma kidogo huko kulikuwa na big issue au big conversation ambayo ilikuwa inazungumziwa sana, kwanza kabisa na viongozi mbalimbali wa chama pinzani na nini. Licha ya viongozi wa chama pinzani tu, wadau wa Tanzania na wasio Tanzania pia walikuwa wameweka big, big conversation kuhusiana na swala hilo. Why wameleta vichwa ambavyo hatukutarajia kwamba vinakuja. Ikumbuke tu kwamba katika uongozi wa Magufuli RIP, kulikuwa na vitu vingi ambavyo alikuwa na wish kuvifanya na nini, lakini mwisho wa siku akawa amefariki bila kutimiza hayo. So baada ya kuingia Mama Samia tukapata kuona anazidi kufanya juhudi na kujaribu kuyasogeza yale yaliyokuwa katika uwezo wake kufanya yale ambayo baba alikuwa ameacha, then akaendeleza na kuyafanya vizuri kabisa kama bwawa Julius Nyerere pale tayari na mambo mengine kadha wa kadha, madaraja na nini, vyote viko right. Lakini kwa upande huu wa usafiri wa SGR ulizua mtafaruku mkubwa sana kwamba oh, mama hivi na vile, tulikuwa tumetegemea kitu fulani, lakini kinachokuja kitu kingine. Hakutaka kuzungumza sana kwa sababu mama yetu si mtu wa kuzungumza sana, ni mtu wa vitendo. Si kwamba namsifia, everything vinaonekana jamani. Kuna baadhi ya vitu tuna ndio we supposed to talk, ili mradi serikali yenyewe ipate kuchukua maoni yetu na kuyafanyia kazi. Kama hili pia la treni ya umeme vichwa hivi, big conversation, mama kaa kimya, kumbe alikuwa anatafakari kusema kufanya ili ipate ku happen. So this day kitu kime happen, treni zimeshuka, hela ambayo zidi kuwa bulbul. Kwa hiyo tujiandae kwa ule mwendo, ile speed yenyewe ya treni ya umeme. Niko na mwenzangu humu ndani, basi tutakuletea habari hii kwa undani zaidi, ili yani iwe shiba kabisa. Cha msingi ni kwamba tena sisi mpaka tamati. Ofu na mwenzangu atakuwa yuko happy kuzungumzia swala hili kwa sababu ni swala ambalo analijua toka before na ni swala ambalo analiona. Kwa hiyo atakuwa na mengi sana ya kuzungumza bila kuchoka. Tupe sikio lako, tupe muda wako kwa ajili ya kwenda kujinyakulia mawili matatu kutoka kwetu. Nikukumbushe tu kuendelea kuwa na sisi, lakini kwa waalika wawili watatu wapate kuingia katika chama la wana. Mwisho wa siku tunakuwa na muda mzuri kabisa wa kuenjoy tukiwa pamoja katika Fety Media. Ndugu yangu, habari yako?
Salama salama.
Sauti kidogo. Habari gani?
Salama salama.
Mishe vipi?
Ah, fresh, Mungu anasaidia.
Okay. Hopefully mpata kuona kile ambacho kimetokea katika wiki hii nzuri kabisa. Tukiwa tunaelekea katika sikukuu za Eid, kwa sababu next week tutakuwa ni sikukuu ya Eid na nini. So tutakuwa tunashirikia katika smile fulani kutokana na vitu ambavyo vinakuwa vinazidi kuendelea katika nchini mwetu. Unazungumziaje ujio huu wa treni au unaweza kusema vichwa vya treni mchongoko ambao Watanzania wengi na wanasiasa wengi walikuwa wanatamani, wanawish kwamba kile kitu ambacho Mheshimiwa hayati mwenyeji John Pombe Magufuli alikuwa amewish kukifanya, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kutokana na kufariki, vimekuja ku happen this moment ambapo Mama Samia yuko madarakani. Kwanza unalipi ya kuzungumzia kwanza kuhusiana na huko maneno ya nyuma ambayo yalikuwa yanazungumziwa kuhusiana na uchakachuliaji wa nini na nini, lakini mwisho wa siku tupata kuona kitu kime happen.
Kikubwa tu ni kwamba ni watu wasipende kukomenti kabla ya muda mwafaka, labda naweza nikasema hivyo, kwa sababu hajatambulishwa rasmi, walikuwa na test. Kwa hiyo inaweza kaa ile lingine ikawa kama daladala, lingine likawa kama la mikoa. Ndio maana nakwambia hili hapa iliyokuja unakuta wapi huko si Kigoma dakika 30, wakati walikuwa wanatumia siku ngapi, ushaona. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho kimefanyika. Ya mama anazidi kuupiga mwingi, anapiga kazi na tunaona kabisa maendeleo yanazidi kuwepo. Treni la umeme aisee sio kitoto aisee, kwanza gharama yake ni kubwa sana. Ndio maana watu kuna kipindi fulani hivi walikuwa wanani tozo, watu wanalalamika, lakini kumbe ndio vitu kama hivi vinakuja vinafanyika.
Okay, lakini katika upande wa tozo pia wamegusia kwamba mwezi wa tatu trilioni 2 zimekusanywa kwenye upande wa kodi. Unazungumzia swala hilo hapo, lakini pia unaonaje pia katika lifestyle ya huku mtaani? Je, waendelee kufanya hivyo kwa ajili ya kufanya miradi mikubwa mikubwa au watufikirie sisi huku mtaani tupate kuishi maisha fulani ambayo tukiwa proud of our country, kwa sababu kuna watu ambao wanawishi mimi naondoka bana, nchi yenyewe ndio hivi na nini.
Huku mtaani ni kupambana tu, kwa sababu mtu ukipiga kazi sina imani kama utakosa hela, na sina imani kama ukifanya kazi kuna mtu yoyote ambaye atakunyima hela. Hela zipo, sio mpaka mama aje huku mtaani aje na magari labda amwage mahela eti ndio useme hela zipo. Watu hawataki kujituma, hawataki kupambana, watu wanaendekeza usharobaro nini. Kwa hiyo ndio maana wanakuwa wanaona maisha ni magumu, lakini maisha ni yale yale kila siku. Yeah.
Alright, lakini pia kuna watu ambao wanazungumza kwamba kelele za Tanzania za viongozi mbalimbali wa vyama mbalimbali Tanzania zimesaidia ujio wa vichwa hivi vya treni viwili.
Yaani?
Zile conversation, jamani, kwa nini wametia vichwa ambavyo hatukutarajia, ambavyo spidi yake ni ndogo na nini? Kwa zile kelele zimekuwa mshamsha kuboost hata ujio wa hizi vichwa vitatu kama sio viwili vya treni ya SGR.
Sina imani na kelele kwa sababu kelele mbona watu wanapiga kelele ila hamna mtaani. Basi ingekuwa kama kelele zinazingatiwa kuja hata huku mtaani wanamwaga hela. Wanamwaga hela, magari yanakuja si nini. Hiyo ni vitu ambavyo vilipangwa. Unajua vile vitu vinauza bei, sio kwamba eti mtu anakurupuka tu kisa watu wanapiga kelele anaenda kuchukua. Hamna. Aisee, hivi vitu vinauza bei na vinahitaji ujipange. Kwani marais wangapi wamepita? Yeah, jifikirie mwenyewe.
Still kuna watu ambao wanazungumzia pia kwamba issue za ujio wa vichwa hivyo vya treni kwamba ni treni ambazo ni used. Nikizungumza used ni kwamba ni kama mtumba fulani hivi. Wewe unadhani una mtazamo gani kwa swala kama hili?
Mimi kwa sababu naviona kama ni vipya, au mbona naviona used ndio watajua wenyewe, kwa sababu kikubwa tu ni safari za uhakika, au sio? Hapo ndo kikubwa hicho. Sijui kuanza kudadisi, sijui views, sijui nini, wakati vitu vinaonekana vipya aisee, kwamba vimepakiwa rangi.
Unadhani pia mchango au maoni ya wananchi yana faida gani katika maendeleo ya jamii?
Maoni, mawazo tofauti tofauti tunavyopata ndo unazidi kufanikiwa. So lazima utegemee akili yako tu. Mawazo ya mtu tofauti tofauti tunakusanya, tunafika mbali.
Alright, thank you for your time. Kwa wewe ambaye ulikuwa umetune Fety Media, tunakushukuru sana. Hopefully umepata kile kitu ambacho ulikuwa una wish kukipata. Cha msingi ni kuendelea kuwa na sisi barabara kuanzia saa hii hapa mpaka kuendelea, kwa sababu kuna mengi makubwa ambayo yanakuja katika next video, so make sure unakutana na sisi katika next video. Subscribe, turn on notification, share links kwa marafiki zako wawili watatu, then tunakutana tena hapa tukiwa a group of people tunapata habari murua kabisa. Thank you for your time and bye bye.